Familia moja katika eneo la Kinangop inapitia madhila baada ya mpendwa wao kutekwa nyara kipindi ambapo alikuwa kwenye ugomvi na baadhi ya jamaa zake kuhusu umiliki wa kipande cha ardhi. John Gituiki Kamau mwenye umri wa miaka 51 alitoweka mwezi jana na juhudi za kumtafuta bado hazijafua dafu. Kamau ambaye pia ni kiongozi wa kanisa alitoweka baada ya kushinda kesi ya umiliki wa ardhi hiyo. Kulingana na mpendwa wa Kamau, Mary Wangui, mjomba wake alitoweka tarehe 25 Juni mwaka huu kukiwa na dalili za vurugu nyumbani kwake, hali ambayo inawatia hofu huku kuhusu usalama wake. Afisa mmoja katika kituo cha polisi cha Njabini ambaye hakutaka jina lake litajwe alithibitisha kupigwa ripoti ya mtu aliyetoweka na kwamba uchunguzi ulianzishwa ili kumsaka Kamau.
Kesi ilianza 1995 mpaka wa leo, na hiyo kesi imetuma hata uka mwenye shamba sasa vyenye aliaga alimaliza miezi 9 kwa shimo, alafu baadaye wakakuja wakamtoa, ambao hatujui ni kina nani hata wa leo, lakini watu tunawafahamu vizuri sana, but kwenye uka alipelekwa hatukufahamu hata wa leo, hatujui kwenye walimpeleka. Na hiyo kitu ikihappen hiyo usiku ilikuwa imesimamiwa na chief na chief wa village alikuwa amesimamia hao watu.
Kaunti ya Homa Bay.